Serikali imekuwa ni wizi tupu. Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeenda, ililetwa pale cabinet, nikapinga peke yangu. Watu wengine yote hapo ni waoga, wakiona rais wanatetemeka namna hii. Mimi peke yake ndio nilisimama cabinet nikasema Bomas of Kenya is a national heritage and we cannot sell it. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali, mnamjua. Hiyo Bomas imeenda. Na tena pale watu ya civil aviation walipinga, wakasema the flight path to Wilson Airport ni hapo, hiyo ndio flight path, it will be dangerous. Rais akafanya fanya, nilipokuwa mkali akawachana naye, aliponifukuza sasa hakuna mtu ya kusema kitu. Watu pale yote ni flower girls. Umeona headline? Ni watu ya yes, wanaitwa watu ya yes. Sasa pale this we are on our own, Reverend, as a country. William Ruto will do whatever he wants in this country. There is not a single person. I was the only remaining person. Ni Mungu peke yake atatusaidia. Hiyo boma sasa ameenda pale amebulldoze, imepita. Mashamba yote ya jela yote imeuzwa. Jela zote zinatakiwa zihamishwe, hiyo mashamba imeuzwa yote. Mpaka makanisa ya Catholic, SDA ile iko ndani ya jela yote itabomolewa. Mpaka Atali, they will be demolished. Yote imeuzwa. Sasa amemeza upinzani, wabunge wetu wote wamepewa pesa, vichwa imeharibika, kuna mtu anaweza ongea. William Ruto will do whatever he wants for 2 years. But the good thing is only for 2. Mna msijali. Msijali. I want to assure you. Msijali na hii maneno inafanyika. As we are focused, and what was happening is a distraction. They are called theatrics to remove ourselves from the focus. Tumesikiza Wakenya wametuambia what we need to do. Na mchungaji amesema mnaomba towards the same goal. We are focused on the real problem in Kenya. We will not be distracted by side shows. And I want to assure you the numbers are good. Politics is a game of mathematics. I will be worried if politics was defined differently to be a different game. It's a game of numbers. And the numbers are good. And Kenyans have told us tutafute formula tuwaletee. Na tunaendelea na formula iko. Siku ikifika, we want to ask Gen Z, millennials, mjiandikishe. Mchukue kura. Siku ikifika, muamuke mapema, mfanye kazi yenu. These young people are the savior of this country. The Gen Zs and the millennials will sort out the problem of Kenya once and for all in the next election. So si ni kuwaomba tu, much as you are doing a good job on the smartphone, the real job is ahead. You must take IDs, you must register as voters, and turn out to vote. That is what is important. Na mimi naona nikiangalia mbele iko sawa. Mimi I'm a student of political science. Nisoma pale at the university. Hata kama rais ananidharau anasema mimi bado soma, nilisoma kidogo. And I have been in every succession from 1992, kutoka single party to multi-partyism. I've never gone wrong. I always do the right arithmetic. Even in 2002, when we backed Uhuru Kenyatta, we knew he would not win, but we were preparing him for things ahead. I've never made the wrong calculation. Hii hesabu tumepiga vizuri, iko sawa. Hiyo barabara Methu anasema hiyo, mimi nakubaliana naye. Takuwa hapo. Vile tu kusema ni vile watu watasema ikifika. So mimi nikimalizia, mchungaji umesema viongozi ni kigeugeu, katuambia uangalie huyo mko na yeye, uangalie kama ni kigeugeu. I want to confirm. Nilikaa na Ngogoyo na Seki au si vigeugeu. These ones, huyu Senator Seki, this guy.
Is a great leader of the Maa community. And this is a true Masai. Huyu aliitwa na William Ruto akatishwa, akakemewa, ati asaini kunifukuza, akamwambia hawezi. Akawekelewa kwa meza 10 million, akamwambia sitaki. Ikaongezwa 15 million, akamwambia sitaki. Akawekelewa 20 million, akamwambia sitaki. Ndio rais ajue there are some leaders who are priceless. They are not many, ni wachache sana. Nyinyi milioni 20 mungechukua. So Gogoyo hawa aliwadharau akina Gogoyo, walikuwa wanapewa 500 peke yake. Akina Seki wanapewa 10 million, wabunge walikuwa wanapewa 500,000. Huyu Gogoyo pia alikataa. You know, these are great leaders. And I want to say nikiwa hapa, si ati mimi kwa sababu Seki alisimama na mimi ndio namtetea, but I want to be honest. Looking at the leaders that we have, the quality of leaders, their integrity, msimamo, hii Kajiado hii yetu. Na mimi niko investor in Kajiado, niko na mashamba hapa, niko na manyumba. Mimi kama nilikuwa na kura hapa Kajiado, I can entrust Seki as a governor of Kajiado. Na mimi namuomba muangalie huyu kiongozi. Mtu ambaye anaweza pewa milioni 20 anakataa, ni kiongozi si kiongozi? Mtu ambaye anaweza tishwa na rais anakataa, ni kiongozi si kiongozi? I want to assure you the people of Kajiado, kwa huyu hamtakuwa mmepotea, muangalie vizuri. Hao viongozi wengine akina Kanchory, muangalie hawa. Na huyu MCA wa Kaptei amekuwa hapo miaka mingi, is a good man. Nimeketi nao, nimewasikiza, naona wako na mpango. They came to see me, I listened to them. Listen to them as well, muangalie. Alafu tutaona vile tutakae. Tafadhali mketi. Mnasema mimi nimechelewesha nyinyi kwa chama. Ndio mnasema? Chama iko tayari. Lakini singetangaza, yule jamaa unajua ninamjua. Si ninamjua? Unajua yeye nilisema gari yetu iko showroom. Lakini nikasema katikati ya showroom na stage anaweza kutuwekea mawe. So lazima ningepima pima kidogo. Gari iko tayari na ni gari ya watu ya Kajiado. Tumekubaliana na watu ya Kajiado that the new party is your party and the national chairman of our new party will come from Kajiado County. Si UDA mlihama? Mlihama UDA ama mgali mko huko? Mlihama. So May iko tayari, tutatangaza, tutakuwa na launch kubwa, muingie gari, mtutafutie viongozi wazuri ambaye wako na hekima, ambaye hawategemei tumbo zao. Na mimi niseme vile Methu amesema, this is a good church. Hapo hakuna askari. Pale rais alikuwa last week ameletea hiyo kanisa shida. Saa hii ndio kanisa iendelee iko GSU. Sasa wewe Canon ukimwalika hapa, ukuwe umefanya mpango na polisi hapa vile mtakuwa mkikaa baadaye. Na hiyo ndivyo Kenya sasa iko. Ameenda pale kanisani, amewachia kanisa tabu. Ati GSU wako pale na malori. Saa hii vijana wamekamatwa 38 because wameenda pale. Sasa that is no longer like a church now. Na ni huyo tu amekuja. Hiyo kanisa ya Mwai ilikuwa inaendelea vizuri sana. Because sasa mambo imeharibika. Ukienda kanisani unawachia hiyo kanisa tabu. So wewe Canon, wewe panga, muongee na Seki, sijui Seki hawezi msikiza. Sijui utatuma nani amwalike hapa. Sasa wewe ujue vile utakaa. Maybe Governor Lenku anaweza mualika. Ukimleta hapa the other weekend uanze kupanga vile utakaa na GSU. Sababu sasa mambo na inaharibika. That is the way Kenya is. Na ndio namwambia msijali, Kenyans have decided it is that way. Itakuwa round one. Tumalize hiyo maneno. Mchungaji mtuombee tupate kiongozi mzuri ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu, a leader who is God fearing, a leader who is truthful, a leader who cares for this country, a leader who have the interests of this country at heart, Na kiongozi ambaye hatapiga biashara na nchi, kwa sababu hapo ndio tuko na shida. Hii nchi imekuwa ya biashara, ni biashara peke yake inafanyika, kila kitu ni biashara. But don't worry, 2 years may look a long time. Sasa tuko March, tunaenda December, tukitoka Christmas, tukifika 26 tunafunga magari loudspeakers, tunateremka namna hii. Itaenda haraka sana, msijali. I know many people are telling me the election is too far. Si ndio mnasema? Msijali. It's a short time. Don't worry. Mambo itakuwa sawa na tutaketi vile tunatakikana tuketi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana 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 sana. Na watu ya Kajiado, you are our friends. Mimi wazazi wangu walitoka hapo Kajiado Central. Familia yetu ni ya Olekasi. Na hiyo Olekasi ndio Rigathi. Najua Masai hawezi Rigathi, ulimi inakuwa mzito. Sasa hiyo ndio Olekasi. So mimi ni mtu ya hapa. Nasikia rais akituita wa kabila. Tukimchagua tulijua yeye si Mkikuyu. Si tulijua? We knew. Watu 1.1 wakachagua Raila, tulijua si Mkikuyu. Tukampigia. Tulikuwa na mtu wetu anaitwa Mwaura Waihiga, hatukumpatia kura. Kwa sisi ni wazalendo, sisi ni watu wa Kenya. Saa ile amefika ametugeuka, anatutukana. Saa hii watu ya jamii hiyo amefuta karibu kila mtu kazi. Mimi nilikuwa nazuia akifuta watu. Sasa saa ile aliniondoa, amepata mlango imefunguliwa. Hao machairman yote kutoka mlima amefukuza. Hata kama anasema ni watu ya Riggy G, si angetafuta wale ya praise and worship team yake awapatie. It's a purge against a community, a whole purge. Alitaka kufukuza Martha Koome juzi nikamkataza. He has stand against a whole community. Na nimeona wengine pale na ni watu ya hiyo community, akifukuza hawa wanapiga makofi. So we are saying mwenye ukabila ni yeye. He is trying to unite other communities against one community. But uzuri, other communities are happy with those people of the Mount Kenya. Tumetafuta marafiki wengi na haiwezekani. So we want to call upon the president to stop the purge against the leadership of the Mount Kenya region. Even if he has new friends, those who voted for him walimpenda, amewageuka, amefuta kila mtu kazi, amesema pending bills isilipwe because wasilipwe. Pale Nairobi ameongea na governor, amefurusha wafanyabiashara wote, watu wanakaa kama swara, wanahangaishwa, wanashikwa, akina mama wanatupwa kwa malori pamoja na watoto na viazi. It's a war against a community. But it's okay kwa sababu iko Mungu mbinguni na watu ya kwetu wanasema gutire mbura itekagate. All these things will come to pass. It's unfortunate that this is happening, but itaisha tu, itakuwa sawa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana mchungaji, and when you call us again tutakuja. Tumeshukuru sana wale wametukaribisha, and we are your friends and will be available to come when you call us. Hata tukipita hapa tukuje maombi, and the sermon was very inspiring and we are very happy, na tumeshukuru sana. Na muendelee kuombea taifa letu, muendelee kuombea Wakenya. Hizi shida zitakuja kuisha. Najua shida ni mingi, tuliambiwa pesa mfukoni, ikatolewa ile kidogo ilikuweko. Tuvumilie tu kuwa Wakenya kwa sababu hatuna namna ingine mpaka tupate nafasi ya kwenda kwa debe to sort out the issues that are disturbing us. Because we are a country of rule of law and a constitution. Tutangoja tu, we'll have an opportunity to sort out the issues that bedevil this country at the right time. Kwa hivyo Senator Seki, tuache tusaidie kwa ile mchango itakuweko. How do ete chondo wapi hiyo? Wapi chairman ya kanisa? Kwa sababu mtakuwa na mchango yenu siku ya.